Majukumu ndugu yetu.
Salama bwana.
Labda kwa faida tu ya watazamaji, unaweza ukatumia fursa hii pia kujitambulisha kwao na kwetu pia.
Mimi naitwa Godfrey Odero.
Mr. Godfrey Odero. Na kikubwa ambacho kimetufikisha hapa ni kufahamu historia nzima haswa ya huu ukweli ambapo nadaiwa eti hapa ndio ilikuwa klabu ya mwanzo ya Waingereza miaka hiyo
Ni kweli kabisa jengo hili ndo lilikuwa lilitumika kama klabu ya Waingereza enzi hizo. Ni jengo ambalo takribani ina zaidi ya miaka 200 sasa. Na ujumla wake inasadikika kwamba ndilo jengo la kwanza kutumika kama hoteli hapa Zanzibar.
ujumla wake. Na katika kipindi hicho sasa, labda tukirudi katika masuala ya historia, lilikuwa lina muonekano huu tunaouona sasa ama kuna mabadiliko ambayo yamefanyika hapa?
Jengo hili halikuwa kama hivi unavyoliona, kulikuwa na mabadiliko. Mwanzoni walijenga phase ya kwanza ambayo haikuwa inaonyesha terrace. Kwa hiyo ilikuwa ni jengo lenyewe ambalo mwanzo ilikuwa kama ni jumba la kifalme. Kwa upande huo tunaosema terrace ilijengwa miaka 1931.
Kwa hiyo hapo ndio mabadiliko yalifanyika, manake likatanuliwa kidogo.
Ni kweli katika kipindi hicho ndo mabadiliko yalianza kufanyika na baadaye likawa na muonekano mpya huu mnaoona sasa. Kipindi ambacho kilitumika kama klabu ya Waingereza hakuruhusiwa mtu yeyote tofauti na Waingereza. Kwa hiyo ilikuwa ni Waingereza tu waliruhusiwa kuingia kwenye hiyo klabu. Na baadaye mabadiliko yalipofanyika na serikali kuchukua hili jengo, ndipo walikuwa na mtazamo mpya.
Labda kwa nyakati hizi tulizonazo sasa, kuna maeneo yote ambayo kweli yamekuwa preserved ambayo yanaweza yakaonyesha uhalisia na ule ukale tunaozungumzia.
Ni kweli bado maeneo yapo ambayo yanaweza kuonyesha na kuthibitisha kwamba hili eneo lilitumiwa na Waingereza. Kwa mfano, tunayo maktaba ambayo ilitumika kipindi hicho na mpaka sasa vitabu bado vimebaki pale na makabati yapo kuonyesha kwamba hii ndiyo maktaba iliyotumika wakati huo. Vile vile
Kwa hiyo bado ipo hiyo maktaba yenyewe kabisa na vitabu vimo.
maktaba ipo, vitabu vimo, hakuna kitu ambacho kimebadilika, na hata sasa watu wanaokuja wakipenda kwenda kuangalia huwa wanaenda na baadhi wanapata vile vitabu wanavyovihitaji na hatimaye kujikumbusha yaliyokuwepo.
Ndio mtaalamu, ulikuwa unaendelea hapo
Nikasema kwamba ukiacha maktaba, vile vile kuna ukumbi uliotumika kama sehemu iliyotumika kama ukumbi wenyewe ambako
kwa ajili ya huo muziki wenyewe sasa,
walikuwa wanakutanikia. Tunaposema club haikumaanisha mziki peke yake. Ni eneo ambalo walikuwa wanakutanika pamoja, club. Kwa hiyo aidha walitumia wakati wa mziki, aidha walitumia wakati wa tafrija na mikutano yao.
Na hilo eneo bado lipo
Eneo lipo na kwa sasa linatumika kwa ajili ya chakula cha Kichina.
hilo eneo, na tuna uwezo wa kuliona.
Hilo eneo
Unaweza kutupeleka tukaonesha, ukatuonesha kidogo.
tunaweza kwenda na tukaliona, hata ikibidi kama mnaweza kuonja vyakula vya Kichina mnaweza mkaona.
Sasa kula nyoka huko, sawa bwana. Mtazamaji wa KTV TZ Online, tukwambie tu sasa ndio safari inaanza kupita katika baadhi ya maeneo ambayo bado yataendelea kuonesha ukale ambao tumekuwa tukiuzungumzia hapa. Ni eneo hili ambalo lilitumika kama klabu ya kwanza kabisa ya Waingereza. Mtaalamu wetu Odero hapa amejaribu kutupitisha huko na kutujuza nini haswa kiliweza kuchukua nafasi enzi hizo. Nimeshawishika na natamani sana kuona hiyo maktaba ya zamani na baadhi tu ya vitabu ambavyo vilitumika na mababu hawa, lakini hilo eneo ambalo lilitumika kwa ajili ya kusakata rumba, napata shauku pia kujua ni muziki wa aina gani ulichezwa enzi hizo, lakini acha tufike tukajionee wenyewe katika eneo hilo. Lakini mimi vyakula vya Kichina tafadhali mtanisamehe. Si nasikia nyoka nyoka, paka paka, nyau nini?
Vyote hivyo, lakini pamoja na kuna vyakula vile tunaita nini,
Kaa wala baharini.
wale wa baharini na jongoo.
Wale nitaonja wale. Basi samani. Twende tukaone tu eneo. Mtazamaji karibu, acha tuambatane na mtaalamu wetu hapa tukaweze kuona baadhi ya maeneo hayo ya kihistoria hapa sasa.
Ili uweze kupata taarifa zetu kiundani, tembelea kupitia Instagram, Facebook kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.